Nenda kamwambie huyo malaya mwenzio, atakaporudi tena atarudi kwa.
Asia, kuna jambo linanichanganya sana.
Ni vitu gani hivyo?
Sala ametoroka.
Sala ametoroka?
Ndiyo. Na sijui nani kamtorosha. Maana alikuwa amefungwa mikono na miguu. Sasa mpaka mtu anaingia mle na kumfungua na kumtorosha, maanake kuna mtu anatufuatilia. Na sio hivyo tu, mpaka amepigana na watu ambao walikuwa wamemshikilia Sala.
Hivi linawezekanaje hili? Alafu Joziwe, mbona kama issue imekaa serious sana? Yaani mtu atoke from nowhere aende akamuokoe Sala ikiwa alifungwa mikono na miguu na alipigwa sana. Hiki kitu hakiwezekani. Ila nilipata mashaka. Huyu atakuwa ni Suku. Yaani Suku atakuwa yupo karibu na sisi na inawezekana pia ana mawasiliano na Sala.
Ni kweli unachokisema. Inabidi tuwe makini sana. Inaonekana kabisa maadui zetu hawako mbali na sisi na wanatuwinda kila dakika.
Karibu, karibu.
Sasa hapa dokta. Ndio. Vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Ah, ndugu yake ana Sala?
Ndio.
Kiukweli bado hali yake ni mbaya. Tunaendelea kumwangalia.
Ndio.
Ya.
Naruhusiwa kumuona?
Hapana, kwa sasa anahitaji mapumziko kidogo kwa sababu bado kichwa chake hakiko sawa, na ikitubidi tutamfanyia TC scan kwa uchunguzi zaidi, ila kumuona hapana, atakuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo kesho atakaporudi, nadhani Mungu ni mwema, atakuwa salama, utamuona ndugu yako, usijali.
Basi naomba niende, tutakuja kukuona kesho.
Haina shida.
Asante sana dokta.
Ubarikiwe sana. Kuwa na moyo.
Asante. Sawa.
Usijali. Usikate tamaa.
Hamna shida.
Haya.
Michael,
Naam.
samahani nimekuita hapa, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Bila samahani, unaweza kuniambia.
Kuna sehemu nataka niende. Nilikuwa naomba unisindikize kama hutojali, maana nahisi kichwa changu hakipo sawa kabisa yani.
Sehemu gani hiyo madam? Na kwa nini nikusindikize mimi na wakati kuna wafanyakazi wengi hapa?
Ni sehemu ya siri na ni muhimu sana. Nataka nikupeleke wewe ili ukapajue na uone vitu vyangu vyote vya umuhimu. Ili siku yoyote likinipata tatizo lolote, ujue ni sehemu gani utaanzia.
Sehemu ya siri. Kwa nini umeniamini kiasi hicho madam?
Kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye nakuamini kwa sasa, Michael.
Okay, ondoa shaka kwa hilo. Nitaweza kutunza siri zako.
Sawa Michael, tunaweza tukaenda.
Sawa. Sawa.
Hii ni nini? Mbona imefichwa chini ya meza? Ina maana hichi kitu bosi anajua? Hodi.
Karibu.
Monsa.
Morning, how are you?
Samahani bosi. Mimi nafanya usafi, kuna kitu nimekiona chini.
Dude?
Ndio bosi.
Kidude gani hicho?
Mimi sijui, labda nikupe mwenyewe unaweza kujua nini.
Hii step recorder hii.
Mimi sijui, maana nimekuta chini ya meza.
Okay, sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako. Sio? Ina maana mtu ninayemtafuta hayupo mbali na mimi. Hii imefuata nini ofisini kwangu? Na nani kaileta? Ni kweli kabisa, adui yangu hayuko mbali tena, atakuwa hapa hapa ofisini kwangu. Lazima nilifanyie kazi, lazima.
Wewe malaya, unanikumbuka?
Ndiyo nakukumbuka.
Hivi ulipata wapi ujasiri wa kupokea simu ya mume wangu? Yaani mimi nimechukua simu nampigia mume wangu simu, unapokea wewe. We kama nani? Alikwambia pokea simu? Alikutuma? Au ulikuwa unawashawashwa na nini mpaka ukachukua simu ya mume wangu ukapokea wewe? Hivi wewe dada unajikuta nani wewe? Hmm? Mbona unapenda kukurupuka kurupuka tu? Yaani watu wengine si wakoje. Yaani mimi nimpigie mume wangu simu afu upokee simu wewe? Unajikuta nani kwani? Eh? Kilikuwasha kitu gani mpaka upokee simu ya mume wangu? Wewe dada, nadhani unijui vizuri wewe. Nadhani unijui vizuri. Nishakuonya kuhusu mume wangu. Nishakwambia achana na mume wangu. Hutaki kunielewa. Unamponga na mume wangu wewe? Au mume wangu unampa nini mpaka una Sikiliza. Mimi sitaki kuongea sana, sitaki kuumiza kichwa kwa ajili ya mpumbavu mmoja kama wewe. Naomba achana na mume wangu. Au hicho kikampuni chenu cha kutapeli tapeli ndio kinakutia jeuri wewe? Hivi ingekuwa ile kampuni ni ya kwako umeanzisha wewe mwenyewe ungefanya nini wewe? Kampuni yenyewe umetapeli, eh? Alafu mwisho wa siku inakuja kukutia jeuri. Sitaki na mume wangu. Nakwambia tena, sitaki na mume wangu. Unanielewa? Yaani kuanzia leo sitaki nikuone na mume wangu. Sasa sikujichanganye. Sikujichanganye. Yaani siku utakaponiona tena, maji utaita mma. Nadhani unijui vizuri wewe.
Umemaliza?
Kwani nilivyoanza nilikwambia?
Basi vizuri. Sasa ni hivi hivi. Umekazana mume kwa ndoa gani? Eh? Yaani hiyo ndoa ya bomani, ya serikalini, ya kanisani au ya wapi? Maana umekazana ndoa ndoa. Alafu nisikize nikwambie.
Tena nisikize kwa makini. Kwanza kabisa, nilipokea simu nilitaka ujue ni kama nipo naye. Umeelewa? Ujue kama ni wa kwangu na ndio maana nikawa naye. Kama angekuwa mume wako, kama unavyosema ungekuwa naye wewe. Sijui unaelewa hapo? Hauwezi ukasema mume wako eti mume wangu mbona hukuwa naye ukampigia simu? Alafu kitu chingine, eti kampuni ya kutapeli ya kudhulumu. Hivi unajua kama hiyo kampuni ndio inakulisha wewe? Unalala, unaamka, unavaa, mtoto unakula, unashiba kwa sababu ya hiyo kampuni. Unaelewa? Alafu kitu chingine, yaani unakaa unaumiza kichwa eti unajikuta nani? Nani? Unajikuta nani? I'm Madam You. Yeah. Yaani mimi ndo Madam You. Si unanielewa? Sijawahi kutishwa na kitu chochote kwenye maisha yangu. Unaelewa? Yaani wewe mwenyewe hunitishi kwa chochote. Huyo bwana wako simuachi, bwana ni naye na natamba naye. Na cha kunifanya hauna. Sawa?
Mwanaume huwezi kumwacha. Upo naye na unatamba naye.
Na natamba naye.
Ndio unapojidanganya hivyo. Alafu sikiliza. Kwanza naongea na wewe ili wigi lako la shilingi 5,000 hizi. Eti wigi eti mtu eti anajifanya anamiliki ofisi. Ungevaa wigi la shilingi 5,000 hili. Wewe mwanaume akununulia mawigi mazuri. Sikiliza. Nakwambia tena. Achana na mume wangu. Achana na mume wangu. Siku ukija kuniona tena hii sura yangu, dada, tutagawana majengo ya serikali. Utapelekwa Muhimbili, mimi nitapelekwa Segerea. Nadhani umenielewa vizuri. Sitaki kuongea tena. Maana nishachoka kuongea na mpumbavu mmoja kama wewe. Tafuta mwanaume, sitaki safari nitakuonyesha wewe. Wewe unatania tania hao, nakwambia safari hii utajua. Fala mkubwa wewe. Mtoto mdogo umalaya. Yaani tamba hivyo hivyo, lakini siku ukija kuiona na hii sura yangu wewe. He, majuta.
Sara, hai.
Hai,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Amina, ndugu yangu.
Ndio.
Kama unavyomuona mgonjwa wetu pale anaendelea vizuri. Ni zaidi ya jana. Kiukweli jana alikuwa vibaya. Ila tunamshukuru Mungu, tumepambana kwa uwezo wetu madaktari.
Ndio.
Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu na amesaidia, ndio maana unamuona kama alivyo. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukamuona bila shida. Mkaongea kidogo, japokuwa usimpe maneno ya kutisha au vitisho vya aina yoyote.
Sawa.
Bado mwili wake haujatengamaa vizuri, sawa?
Hamna shida.
Kwa hiyo naomba tu umwangalie na utumie muda mchache.
Nashukuru sana dokta. Asante dokta.
Usimchoshe, sawa?
Hamna shida.
Haya.
Vipi sasa? Unaendeleaje?
Shukuru Mungu, naendelea vizuri.
Pole sana.
Asante.
Najua umepitia wakati mgumu. Nilipata shida sana kufahamu wapi ulipo. Bahati nzuri nilisikia maongezi yao, ndo nikajua ni wapi wamekuficha.
Nashukuru sana Michael kwa msaada wako, maana sikutegemea kama ungekuja kunisaidia.
Sawa. Ila Sara, nimeona sasa ni wakati sahihi wa kulipa kisasi changu, maana dokumenti zote ninazo, ila nataka nilipe kisasi changu nikiwa kwenye muonekano wangu. Nataka nikafanye sajari.
Sawa, nimekuelewa. Ila nawe pia jitahidi kuwa makini katika hicho kisasi chako ambacho unataka kulipa.
Ila na wewe jitahidi kuhama katika huu mji, maana sio salama sana kwako kuishi hapa.
Nashukuru.
Kwa heri. Nikirudi nitakupigia simu tuonane.
Sawa.
Sawa. Baki salama.
Hivi inawezekanaje watu wawili mpigwe na mtu mmoja?
Sorry sana kiongozi kwa hilo, naomba tusamehe sana.
Yaani mtu anakuja ndani, anamchukua mateka, anatoka naye na nyie mnamtazama tu, si ndio?
Hapana kiongozi, atuzidi nguvu maana tulipambana naye, tulijaribu kumchangia lakini alituzidi.
Aliwazidi nguvu, si ndio? Kwa hiyo pesa zangu mimi ambazo nazitumia kuwalipa nyie hazifanyi kazi, si ndio manake?
Bosi, hii ndo kazi ya kwanza ambayo tumelose. Lakini pia kiongozi alituzidi timing.
Timing? We mshenzi ni?